Haipo.
Lakini wakati unaonana naye ulikuwa tayari umeshaishtaki Yanga au shauri lilikuwa liko mahakamani?
Bado. Yani nakuna naye kwa njia nani ya maneno tu, bado kabisa sijashtaki, ila tayari nishatamani kushtaki.
Kwa sababu unachokisema, mmeonana na Engineer Hersi Said wakati kuna mechi kati ya Al Hilal na Yanga.
Na Yanga. Ehe.
Kipindi kile ilikuwa bado hujashtaki.
Kipindi kile Sijashtaki.
Kwa hiyo kama mngekutana na kwa maana Engineer Hersi Said, manake hata mahakamani usingeenda.
Nisingeenda. Na alikuwa amekubali.
Vita ambayo imefanyika kwa muda mrefu na sio kwamba inaweza kaisha kiurahisi, ni ile vita ya kuweza kupambana na ujinga. Ni vita ambayo kila siku inapiganwa na huenda kwamba hiyo vita yenyewe bado hata hatujaanza kupigana na ujinga. Upo ujinga mwingi sana ambao unaendelea kupiganwa ili tuweze kuondokana huko huko katika manyanja tofauti tofauti. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kupiga story tofauti ambazo pengine kwa namna moja ama nyingine inaweza ikasaidia kuongeza uelewa kwa watu kwa vitu ambavyo mtu alikuwa hajui. Mimi naitwa Lugano Israel, niko kwa mzee Magoma hapa. Juma Magoma ni mmoja kati ya watu mashuhuri sasa hivi wanaofahamika kila sehemu. Nini ambacho kimemfanya kuwa na jina kubwa, watu wanafahamu kwa sababu jambo ambalo limetokea ndani ya Yanga kwenda mahakamani na vitu kama hivyo. Mimi nataka niende mbali zaidi, watu wamfahamu vizuri Juma Magoma. Juma Magoma, heshima yako mzee wangu.
Bwana, mimi maraba, sijambo. Niko afya njema, kipato na mafanikio cha Mwenyezi Mungu. Sasa sijui mwenzangu.
Mimi niko vizuri. Mimi nataka nifahamu huyu Juma Magoma ambaye ni Juma Magoma, watu hawamfahamu, wanafahamu tu kwenye tukio la mahakamani tu limetokea, umeenda kuishtaki Yanga. Juma Magoma ni nani?
Juma Magoma ni mwanachama wa Yanga. Mwanachama wa Yanga, mwanachama nguli tuseme. Sawa, eh? Ni wa muda mrefu. Karibia miaka 30 na niko pale Yanga Afrika. Na sikuanzia hapo, nimeanza katika uchezaji vivi wa Yanga Kids.
Ni mchezaji wa Yanga kabisa.
Kids. Sawa? Ile chaguo la Victor Stanislaus pamoja na Fideli ndio mimi nilikuwepo Yanga Afrika.
Okay.
Sawa, eh? Nimecheza mpira nikiwa niko shule. Baada ya rafiki yangu mmoja alikuwa midfield mzuri sana, alikuwa anaitwa Osman Mchawi. Sawa, sasa hivi yuko Uturuki. Yeye alikuwa anacheza Yanga Kids. Katika timu ya shule mimi ndo nilikuwa captain na ndo nilikuwa namba 7 yake. Kwa hiyo ule mpira wangu ulimvutia na yale mapenzi yangu ya Yanga yakamvutia na yeye kwa sababu yuko Yanga, akanichukua mimi kucheza mpira Kids. Lakini sikupata bahati ya kupanda kwenda B mpaka A kwa sababu mpira wa kipindi kile ukipanda basi wewe mwanamume kweli kweli.
Kwa hiyo ulikuwa bado sio mwanaume kweli kweli.
Yani bado sijatimia pale katika football kuna vitu ambavyo vimepungua kiasi kwamba Victor Stanislaus alikuwa ameona kwamba hapa bado kuna vitu anatakiwa ajifunze. Ushaelewa?
Huyo Victor ni mzungu.
Ni mzungu, Mromania huyo. Ni kocha ni Mromania.
Ndio.
Yeye katika wachezaji ambao walikuwa wameteuliwa nilikuwa nao akina Juma Pondamali, akina Jafar Abdulrahmani, akina Mkweche, wote nilikuwa nao.
Ndio.
Ushaelewa? Kipindi ambacho wamepandishwa kwenda B, mimi wakaniacha huko kusini.
Okay.
Niko na ndugu zangu tu. Ndio hivyo mchanganyiko wa wachezaji.
Kwa ulikuwa sio fundi au ulikuwa huna bahati?
Sina bahati.
Ila ulikuwa fundi kweli kweli.
Fundi kweli kweli. Lakini sina bahati. Sababu huwezi kuchezea Yanga ukawa timu kubwa ukamzidi Chitete. Kitu ambacho hakiwezekani. Watu watakuwa wakuelewi kwanza. Chitete akae benchi afu Magoma akae namba 7. Watu watashangaa.
Chitete kama Chitete.
Chitete kama Chitete, maana ilikuwa ni right wing ambayo watu wote walikuwa wanajua kwamba hapa namba hii lazima akae Chitete. 11 kule akitokea Dilunga hapa katikati na Gibson Sembuli. Sawa? Namba 9 hapa akitoa na Manara. Ilikuwa ni hivyo, 8 Manara mwenyewe Sunday. Ilikuwa ni hivyo.
Wewe mwenyewe unakubali, ngoja nikae tu nje bwana. Kwa uwezo huu hapana iwezi.
Yaani mimi bwana, mimi nacheza kwenye benchi. Sawa? Badala ya kuwa sasa mimi mchezaji, mimi sana kuwa mshangiliaji, nakuwa na midadi ile.
Acha.
Sio bwana? Ile panapokosea, kaka pale kakosaje? Mbona hata mimi nikisogea pale nafunga? Umeelewa? Ni timu ilikuwa zimetimia kule kule. Huwezi kwenda wewe ovyo ovyo tu ukapata namba katika timu hizo. Yanga, hata na Simba na wewe. Kulikuwa na wachezaji wao wanaaminika kabisa. Kwa hiyo tumeenda baada ya kumaliza skuli na Yanga nayo kuwa katika mifumo ya kimgogoro mgogoro mwaka 76 77. Yanga ikagawanyika. Ikagawanyika kutoka pale na huko Yanga Afrika.
Yanga ikawa timu iko ovyo ovyo. Maana Pano walichukua wachezaji wote kuanzia ile B mpaka A wote walichukuliwa. Kwa hiyo Yanga wakawa hawana wachezaji. Sasa kipindi hicho watu wanakamata kamata mchezaji acheze tu. Mimi kwa kweli nikaona hata Magoma nikavutwa mimi. Njoo cheza ligi daraja ya kwanza huko Kinondoni. Basi nikawa nacheza hizi timu ndogo ndogo. Sasa nishatoka kwa sababu kulikuwa mgogoro mkubwa unalindima.
Kwa hiyo ulikimbia mgogoro Yanga.
Nilikimbia mgogoro Yanga, huwezi kucheza mpira, utachezaje mpira? Kwa mara kachukuliwa Pipino, mara kachukuliwa Jongo, Sefu Manjela. Hivyo ndio kwa wachezaji wanachukua. Wanaokotokotwa.
Acha.
Toa ufunguo, namba 6, nani Shabani Katwila, Shabani Katwila ndio wachezaji walikuwa wanapita kwa mfumo wale.
Okay.
Kipindi kile. Ezekiel Grayson Jujuman, Yanga Bwanga, Ahmed Omari, kila bwana ndio timu ilikuwa inatengenezwa pale, lakini kila timu ikitengenezwa El Mamle alikuwa ndio kiongozi wa party ambayo sasa hivi TFF. Kila ikitengenezwa timu El Mamle ndio alikuwa anaibomoa Yanga. Yaani wakitengeneza timu basi watatengeneza kombe hapa la Ufuma, operation futa madeni, Yanga wanafika wanapigwa goli 4 3.
Sasa yeye alikuwa anabomoa vipi wakati anaandisha vikombe?
Alikuwa na mapenzi ya kwamba kishaiona Simba Yanga ishabomoka, kwa Simba akawa anajipigia tu mpaka zile goli 6 ile. Yanga wako ovyo.
Kipindi kile cha kina Mkwasa ndo anapandishwa sasa kutoka kwenye timu ndogo na kuingia timu kubwa.
Mkwasa kupandishwa.
Alitoka Morogoro, eh?
Morogoro moja kwa moja. Yaani pale ndo sasa tunatengeneza timu, ndo tunaanza kuipata timu. Yeah. Mkwasa kuwepo katika hii timu nani Yanga Kids, Yanga B. Hawapo wale wote.
Morogoro moja kwa moja. Mapinduzi.
Mapinduzi moja kwa moja. Tumbeba kule Mseto, tukaja tukabeba tumbaku pale nini, wote kina Nyaga, Patrick Nyaga wale.
Alitoka Mseto.
Nakumbuka alitoka Mseto. Patrick Nyaga nini tulikuwa tunachukua sio wachezaji wanaitwa Dar es Salaam sasa. Ndio wanasajiliwa kina Boniface Juma Mkambi kutoka huko Mabibo huko Korosho kwa Mabibo kwa mamlaka nini Mtwara huko. Sio tunajenga timu, ndio timu ambayo ilileta ukombozi kwa Yanga Afrika. Mimi kipindi kile tayari mpira nishauacha. Sawa? Mwaka 89 mimi niko tawini pale Bwarani. Ile tawi ilikuwa ni wazee wengi. Yaani kijana ni mdogo ni mimi peke yangu. Na kijana mmoja alikuwa anaitwa Hamisi. Tulikuwa vijana wawili tu. Ndio wadogo. Basi kwa kuitumikia tawi kaambia umeshaiva wewe kuwa mwanachama.
Kwa ukachukua wanachama. Hebu tuambie, nje na shughuli nyingine ambazo wewe unazifanya ni shughuli gani?
Ukiacha mpira.
Ukiacha mpira. Mpira inakuingizia kipato na shughuli zingine toka harakati zako za ujana mpaka dakika hii.
Ujana kwa kipato. Kwanza mimi nilikuwa ni mwalimu. Nifanya kazi TANESCO. Sikukaa sana ndani ya miaka kama mitatu. Sikupata bahati ya kupata uajiri kabisa, sikupata. Natoka pale nikafanya kazi Chakula Baraka. Sawa, eh? Kipindi hicho. Nikatoka hapo nikaenda Comex. Kipindi kile. Yaani kokote mimi nafanya vibarua vibarua. Sasa hiyo ndio iliyonipa mimi changamoto sasa. Nikaona, nitafanya kibarua mpaka lini? Ikawa sasa hawa wazee wangu kama vile ni vitu ambao wanatumika tumika hivi kidogo. Sawa?
Wakipewa chochote wanatulia, wakiishiwa wanarudi tena.
Wanapiga tena, piga kelele tena, nini sasa nafikiria, huu mgogoro hauishi kwa sababu gani? Kama marehemu Mzee Mzinga, Mungu mwenyewe Mwenyezi Mungu muondolee yale mabaya, si ndio bwana? Tunazungumzia mabaya, lakini kwa sababu ni halisi, tutaizungumzia kama halisi. Sawa? Basi wanaitwa Dodoma. Sawa? Viongozi wa Yanga Asili wanatakiwa Dodoma. Wale viongozi wa Yanga Asili wakaenda Dodoma, mimi nakuwa sio kiongozi. Mimi nabaki Dar es Salaam. Wanakwenda kwa Yanga Asili. Wakaenda kwa kinachozungumzwa kile mimi sikijui cha kwa kinazungumzwa nini. Wakirudi huku wanaambia Magoma kaongea hili hili hili. Nakwenda mimi naongea.
Kuwinda mnaenda wote, ila kula nyama wanakula peke yao.
Naongea. Unaona bwana? Naongea, naongea. Kumbe kule unapokwenda kwa waheshimiwa wanataka ule mgogoro uishi. Bwana. Na mgogoro utakwishaje? Hapa kuna mtu anaongea. Sawa, anaongea sana huyu. Inakuwaje kuwaje mtu aongea? Huyu bwana lazima tumsalimie kidogo nini nini. Kama salamu basi mpelekeni salamu za wabunge hizi. Chelewa. Wakifika kwa mimi wanaambii wametulia kimya. Bado mgogoro unaendelea, ongea, mimi naongea. Chelewa bwana. Kumbe kule tayari salamu kutoka bungeni kwamba Magoma usiongee, sawa? Zipo. Akiwa akifika wanaambia wewe ongea, naongea. Mpaka sasa Ikaingilia kati tena kupita kwa waziri wa mambo ya ndani, alikuwa mzee wetu Ramadhani Mapuri. Sasa leo kama nadhani yuko hai, kwa sababu tungepata kwamba ameondoka duniani tungepata taarifa.
Ni mtu mzito, tungepata taarifa.
Basi mzee wetu Ramadhani Mapuri akaita kikao nyumbani kwake, Yanga wote tukutane pale ili tumalize ile tofauti. Mikocheni. Sawa, sio Mikocheni, ni wapi hapa? Tuseme Sanda Bridge, Sanda Bridge ni maeneo gani? Ni maeneo gani? Kina inaitwaje?
Kule Masaki, Oysterbay.
Masaki, Masaki, Masaki. Oysterbay ile. Ndio tumepita Oysterbay yenyewe, ndio Masaki sasa ndani tuseme. Basi tukaitwa sisi pale, tukaenda nyumbani kwake, tulipokewa. Muda wakati ule waziri wa michezo alikuwa naibu waziri wa michezo, waziri. Sawa bwana, tukaingia kile kikao kile. Mheshimiwa akanazungumzia jinsi Yanga tutamaliza vipi mgogoro. Yanga imetoboka, sawa bwana, lakini sisi wenyewe tuna uwezo wa kuziba lile tobo likaziba. Huku nyuma tulipotoka katika mgogoro, waziri wetu wa michezo alikuwa tayari kishakuwa upande mmoja. Sawa? Hakuwa huko Yanga sasa, alikuwa sana na kule Yanga kampuni, Yanga kampuni. Sasa kumuona pale, huyu ndo anatufanya sisi huu mgogoro sisi. Lakini leo yuko hapa vipi? Sawa. Ndio bwana akazungumza, jamani, tutaziba vipi ili tundu letu letu safiri kwa. Nikainuka nikamwambia mheshimiwa, wewe ndo mwenye stima ya kuchoma, wewe ndo mwenye gesi, sawa, ya kutia moto hapa ili kuchoma, sawa bwana. Lakini cha ajabu, wewe mwenye gesi na moto, wewe uko upande mmoja, sawa, hauko katika kupatanisha zile pande mbili, umelalia sana upande wa huku. Tutazibaje hapa wakati kila kitu unacho wewe? Sasa hapa tutazibaje? Na kila kitu wewe umeshaegemea upande wa pili, tutazibaje hapa?
Ilikuwaje mwisho wa siku? Manake najua hii story itabidi tutafutie muda.
Utafutie muda.
Ni ndefu sana.
Basi yani mzee wetu na Ramadhani Mapuri akainuka akasema, yuko Magoma hapa? Kama yupo. Nataka simama, nikasimama. Nikamwambia, wewe ndio kuna unazungumza wewe ndio Magoma. Kuna salamu zote umepewa kutoka Dodoma? Mimi sipewa salamu zote.
Salamu ya bahasha au salamu gani?
Sielewi sasa. Kama sina salamu zote. Una ujumbe wote? Sina ujumbe wote. Akamwangalia Magoma mzee mzima, akasema, ninyi wazee mlokuja kule, mlokwenda kule bungeni, hamjampatia ujumbe wote huyu Magoma? Nimekaa kimya. Sawa? Kwa sababu mimi mtu mzima tayari nishasoma mazingira jinsi yalivyo. Nikajua hapa kuna kitu fulani ambacho kinafanyika. Basi muda ule Mheshimiwa Mudhila akatoka katika kikao. Sio bwana. Na kwenda kuvuta sigara, katoka nje pale, nikaenda na gari, kaondoka kiacha kikao. Sawa bwana. Hoja ya msingi ni kwamba wewe mwenzangu unaitwa mheshimiwa, mimi naitwa Mwidulu kwa sababu gani? Sawa? Mbona Magoma mimi nataka? Mimi nakuita Mwidulu kwa sababu wewe ndio hii tatizo unalijua. Huyu unamuita mheshimiwa kwa sababu hii tatizo halijui. Lakini wewe tumetoka mbali, toka wizarani tunakuja malalamiko tunakuletea hapa wizarani, wizara ya michezo, barua zote unazoona zikalia.
Kwa lilifikia wapi sasa hii?
Lilivunjika lile.
Kikao kikavunjika.
Kavunjika kile kikao. Mgogoro bado ukaendelea. Ndio hiyo mgogoro ambao kaja kuweka sawa Yusuf Manji.
Hebu tuambie sasa kuanzia pale kwa Manji 2006 nadhani ndo 2008, 2008 Manji ndo anaingia ndani ya Yanga.
Yanga Afrika.
Pale ndo Magoma sasa naye akaibuka sasa kuwa na nguvu zaidi ya kina mzee Mzimba, sasa naye anapambana nao sasa na
Nilipambana kwa sababu wakati ule tulipotoka pale nani kwenye kikao cha mheshimiwa, baada ya kutafakari kwa nguvu kabisa, kuna watu wanataka mgogoro usiwe. Sawa? Lakini mzee wetu anataka mgogoro tuendelee. Hata tujitenge. Sio tukatengeneza Yanga Asili Academy. Ile ndio ilikuwa yangu mimi.
Wewe ndo pale sasa unasimama mwenyewe sasa.
Mama mwenyewe sasa pale. Katibu, mwenyekiti, na wote tumechagua na kitu kwa vijana watupu, vijana watupu.
Hivi sasa mzee Magoma, migogoro yote ambayo umeifanya yote hii, kuna mgogoro ambao umekunufaisha ukasema hapa kuna kitu nilipata bana baada kikafanikiwa?
Hakuna kitu ambacho nimenufaika. Kwa sababu sijui watu wananufaika vipi, sijui. Sio? Mimi kama yani huko nyuma nilikuwa nasema kama nilikuwa natumika. Sawa? Kama nikitumika vile watu wanatumika, nikitumika vile watu wanatumika. Sasa kuta watu wanabadilika nini? Hii vipi?
Mpaka nilipokuja kuambiwa lile tendo la mafumbo, nikaelewa, nikaona kumbe liko hivi. Nataka tuigomboe Yanga academic. Sawa? Twende katika academic. Academic tukakomba wote watu wote wenye msimamo. Sawa? Tukakwenda katika mwafaka wa Yusuf Manji. Nini ambacho cha kufanya sasa hivi? Tunaambia sisi tunataka Yanga iwe na kampuni, sio Yanga iwe kampuni.
Kwa nyie academy ndio mlikuwa nataka kampuni.
Sisi tulikuwa tunataka Yanga iwe na kampuni, sio Yanga iwe kampuni. Kuna vitu viwili tofauti hapo. Kuna Yanga kampuni na kuna Yanga iwe na kampuni. Sawa bwana? Hawa kampuni nasema hapana, sio toka Yanga iwe kampuni.
Au kampuni alikuwa ni nani?
Ndio akina Kilimani wote walikuwa kampuni. Akina Mzee Mwita kipindi kile wote walikuwa kampuni. Sio bwana? Huko Yanga asili ndio walikuwa akina Mzee Mzimba, marehemu Mzee Ismaili, unaona eh? Wa CCM wale wote ndio walikuwa Yanga asili. Sisi tulikuwa mimi mwenyewe na huyu ndugu yangu Mwaipopo, Kibo, eh?
Mwanao sana Mwaipopo.
Mwanangu sana. Kibo nini, kwa sababu hakanyagi miguu miwili. Unajua mimi nampenda mtu ambaye hakanyagi miguu miwili. Akisimama hivi kasimama. Hata kama jahazi linakwama, tumeanguka basi twende hivyo. Lakini sasa ukishaanza kutanua mguu huku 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 huku, mara mpeleka mkono unakuwa kama Mungu wa kibaniani. Haiwezekani. Au Yesu alipompigilia katika misumari huku mkono huku mkono. Haiwezekani, huwezi kufanya kazi hivyo. Sio bwana? Hamwendi katika kazi yenu, lakini mkiwa wachache na mkinuia kitu kukifanya, mtafanikiwa tu kwa sababu ya uchache wenu. Habari zitazivuji. Watu wa Yanga wengi wamekuwa wanafiki wanafiki. Kidogo huyu kaenda kuvujisha huku kidogo. Sasa mkijitenga kidogo, kwa sababu hapa tulifanya, tunataka nia yetu tuikomboe Yanga. Tulifanye. Mkiwa wachache mnalifanya.
Okay. Nataka nikumbushe pia kuhusiana na swala la kipindi ambacho Manji alitaka kuinunua Yanga kwa mkataba wa miaka 10. Uliibuka naye pale. Hebu ielezee kwa ufupi kidogo hiyo.
Nadhani mimi ndio nilikuwa nimesimama kidete. Sawa, nikawachukua wazee wangu wote kina mzee Kilimani. Nikawaweka chini. Nikamwambia huu mfumo tunakwenda nao mimi sijauona duniani. Haupo. Unakodishwa. Halafu hizi karatasi zote tulizopewa kwamba iwapo kama atapata faida. Kama hakupata faida.
Kwa hoja ukainuka nazo wewe.
Yeah. Hapa yani sisi tukipata faida yeye atatupa milioni 100 kwa mwaka. Yanga sio milioni 100 kwa mwaka. Iwapo atapata faida. Asipopata faida na maana kwamba nyinyi kama sio mfumo.
Lakini wenzio kama alikuwa anakubali hiyo milioni 100 ilikuwa kama kubwa kwao.
Kuna watu walikuwa wamekubali, lakini wazee nilivyokuwa nimekaa nao vizuri, nikawajaribu kuwaweka sawa, wakanielewa.
Hivi Juma Magoma, umesomea sheria, kwa nini masuala ya katiba vitu vingi unavichokonoa chokonoa, umevipata pata vipi?
Mimi sikusomea sheria. Ila mimi hupenda kujisomea vitabu. Kuna wakati nitaangalia TV, nitafanya mambo yangu, hata kama kwenye muziki naweza nikaleta muziki, lakini kuna wakati nitakaa aidha hata kama magazeti, watu magazeti wanasoma kwenye TV, mimi nitachukua gazeti nitanunua kabisa, alipitia mpaka kurasa ya uvunguni. Sawa?
Kila kitu nasoma.
Kila kitu nasoma.
Mpaka matangazo.
Mpaka vile vidosho vile. Matangazo, kuna watu mimi nakwenda mahakamani, kuna matangazo natoka mahakama. Mimi huwa nasoma mpaka matangazo ya mahakama.
Acha bwana.
Ndio nakwambia. Kwa hiyo katika katiba mimi yani ikitolewa tu katiba, mimi nitaingia nitasoma kurasa zote mpaka juu. Sasa nikimwona kiongozi kwamba anakwenda upande, nakwenda nampeleka tu kumuelimisha, bwana, hiki si ndio kinakwenda hivi. Sasa mbona unakwenda huko?
Wakati mambo mengine tutaendelea kuyazungumza, lakini twende kwenye kwa ufupi kidogo kuhusiana na swala hili. Kuna wakati ambapo mlikutana na Engineer Hersi Said. Mgogoro wa maji umeshapita, ukakaa kimya muda mrefu ya swala la katiba ya Yanga. Kuna kipindi ulikwenda kukutana na Engineer Hersi Said, ulitaka muongee kitu gani? Maana yake ulikuwa hujamshtaki Engineer Hersi Said, ulikuwa unataka kuongea kitu gani?
Mimi bwana, kuna mapungufu ndani ya katiba hii ambayo ni katiba yako pamoja na semina zote zilikuwa zinafanywa sio katika matawi nini, lakini wanachama matawi wote walikuwa waoni kufunikwa kitambaa cheusi. Sawa. Lakini kwangu mimi nilipofika tu nikaangalia ile katiba ina mapungufu mengi. Sawa? Tunaenda katika soko la hisa. Wawekezaji watatu. Nafasi ya mwanachama hapa iko wapi? Sawa? Nikagundua kwamba nafasi ya mwanachama hapa haipo.
Lakini wakati unaonana naye ulikuwa tayari umeshaishtaki Yanga au shauri lilikuwa liko mahakamani?
Bado. Yaani nakuna naye kwa njia nani ya maneno tu. Bado kabisa sijashtaki. Ila tayari Nishatamani kushtaki.
Kwa sababu unachokisema, mmeonana na Engineer Hersi Said wakati kuna mechi kati ya Al Hilal, Al Merrikh, Al Hilal Na Yanga.
El Hilal. Na Yanga. Ehe.
Ah, kipindi kile Ilikuwa bado hujashtaki.
Kipindi kile. Sijashtaki.
Kwa hiyo kama mngekaa mngekutana na kwa maana Engineer Hersi Said, manake hata mahakamani usingeenda.
Nisingeenda. Na alikuwa amekubali, tumekubali.